E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi bado anaona anazidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kudai kwamba rasmi kashusha mapanga chini. Anasema Makonde kamshinda tabia. Alidhani kwamba Zuchu ndo king'ang'anizi pekee Tanzania ambaye amemng'ang'ania kweli kweli Diamond Platnumz, lakini kumbe kuna watu wengine ambao wamejificha tu, lakini ni ving'ang'anizi hatari. So akadai kwamba Harmonize kiukweli amemshinda tabia, jamaa anang'ang'ania kweli kweli, akitaka jambo lake liwe basi atatumia mbinu zozote za kivita ili mradi jambo lake lifanikiwe. Sasa Mange Kimambi bwana ameposti picha ya Harmonize akiwa amevalia t-shirt ambayo kwa nyuma kuna picha ya Hamisa Mobetto. Unaona bwana, na akaandika tu kwamba BFF, best friend forever, kaweka emoji pia ya love. Sasa Mange Kimambi akaja akasema basi mimi jamani, I give up jamani, nilidhani ni Zuchu tu ndo king'ang'a, basi Makonde endelea tu, maybe unajua unachokifanya. Anasema naweka silaha chini jamani, nimechoka. Naweka silaha chini jamani, nimechoka. Unaona bwana, so Mange Kimambi kachoka kumtetea Hamisa kwa sababu Makonde kakaza kweli kweli. Yakaja mwingine akaja hapa, naona comment za watu na nyingi. Yakaja akasema yani sijawahi kuona king'ang'anizi kama huyu nyie, kama kalogwa vile, kumbe hata hajarogwa. Yakaja akasema yani ni mtihani kweli kweli, mtu ana mtu wake anataka kumharibia tu mwenzake. Yakaja akasema hakuna watu wabishi na wa kukomaa kama Makonde katika nchi hii. Yakaja akasema kwamba ila huyu jamaa ana bidii kweli yani. Yakaja akasema mtu wako hajibu message, nimemtext okay. Yakaja akasema Zuchu kamng'ang'ania nani? Anasema kwamba au huwa uone vizuri Diamond Platnumz anachokifanya. Anasema dada wewe unagubu kweli kweli ukimng'ang'ania mtu do. Yakaja akasema kwamba haoni simba anavyobana pua. Anasema kwamba Zuchu ni mwendo wa simba la kufugwa. Anasema kwamba haonagi simba anavyobana pua. Anasema oh, simba mi mwenzako simba la kufugwa. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi wacha kutetea ujinga, udangaji, tulia, tule mtoli nyama tutazikuta chini. Na hapo usishangae leo mdogo wako akaenda kwenye hiyo show ya Konde. Anasema mwenzie yuko kwenye kampeni ya kumharibia uhusiano wake lakini hahusiki. Hasa kwamba mwenzie yuko kwenye kampeni ya kumharibia uhusiano wake lakini hahusiki. Na huyu kaka alivyochizi atamvua nguo Hamisa Mobetto kuliko alivyofanya kwa Kajala Masanja na mwanae. Huyu akaja akasema kwamba dada, huna umbea wa huko Israeli na mwenzie Hamas. Anasema kwamba hebu tuwekee bwana hapo kwenye hapo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kafanyaje kwani jamani Makonde? Huyu akaja akasema kwamba huyu labda kwa wanawake wanaopenda big dash. Anasema kwamba ila mie sitaki hata anipe dunia. Anasema kwamba angelikuwa na mashine ndogo hapo sawa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani hapa dada wangu kwa Konde nimependa ulivyokata tamaa, maana naye ni my celebrity na nitafanyaje sasa, nampenda kweli kweli. Yakaja akasema kwamba huyo ni Sharukukani wa Kimakonde, hakati tamaa kizembe. Yakaja akasema wasanii waache wafanye usanii wao. Yakaja akasema Mange Kimambi wanadai umeamua kuolewa na mzee mwenzako kuepuka kuchambwa na bi mkubwa wako, kulea vitoto vya Kichaga visivyo kulea vitoto vya Kichaga visivyojielewa. Anasema kwamba sijataja mtu jamani. Anasema huyo mzungu pesa anayo, mwezi wa 12 mlete upareni tumfahamu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ngoja alewe sasa, hapo ndipo atazungumza ukweli. Yakaja akasema kwamba hii jamani inatakiwa kutrendi kwa sababu kwamba ana range mbili, anataka mtunuku Hamisa moja. Yakaja akasema kwamba anasema rais wetu huyo kwa wanaume ving'ang'anizi na ndio role model wetu, yani hapo deal done soon.
Yakaja akasema kwamba huyu anataka kutrend tu kupitia Hamisa Mobetto. Anasema kwamba pia na akamtungia nyimbo kabisa ili ahit kama kwa Kajala Masanja nyimbo zake zote zilivyo hit. Yakaja akasema kwamba je, mwanao anasumbuka kula na okay. Yakaja akasema wanatoa nyimbo suni hao, naona ushaambiwa ndo unajitoa fahamu. Yakaja akasema hapo Makonde na nyimbo zake mbili akapendana na ya kupendana na kuachana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kimchezo mchezo tu anaweza kumpata Hamisa hata Kajala Masanja, movie ilianza kama hivi. Unaona bwana. So watu ya wanaamini kwamba Makonde bwana kimchezo mchezo unaweza kashangaa kamuopoa tayari Hamisa Mobetto. You never know. Watu wanasema kwamba hata kwa Kajala Masanja ilianzaga hivyo hivyo. Jamaa kupiga piga kelele mitandaoni, lakini mwisho siku kaja ikasemekana bwana Kajala Masanja yuko ndani ya mjengo. Kwa hiyo hata kwa Hamisa watu wanahisi hivyo kwamba bwana jamaa inawezekana akapiga piga kelele hapa kwenye mitandao, mwisho wa siku akampata mtoto wa kike. Huyu akaja akasema kwamba sasa huyu kaka kila mahusiano yake anasema ni ya muda mrefu. Akaja akasema mimi nasikia shemu wetu ni mzibu wa vyoo. Huyu akaja akasema Mobetto na mimi kwamba Mobetto nami naamini kabisa Konde hata kupata. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hapo Hamisa Mobetto anajuta ukaribu wake na Makonde, kwa sababu kwamba huyo ndo Makonde akiganda sehemu kaganda. Huyu akaja akasema kwamba mbona yangu jamani nagoma kufunguka. Huyu akaja akasema jeshi huyo ni jeshi, acheni wivu. Hamisa Mobetto anampenda Harmonize bwana na inshallah atampata tu. Huyu akaja akasema kwamba sema tu single mother sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa sasa Harmonize ndo king'ang'anizi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.